Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nayafanya haya ndugu zangu ni kwa sababu ya teknolojia inaishi miaka mingi. Kuna baadhi ya watu huwa hawaelewi kwamba nini tunachokifanya. Mimi haya nayafanya kama sadaka. Una khiari ya kuacha. Ni mangapi mambo ya kipumbavu yanapostiwa, lakini nimesema hapana, uniposti kitu ambacho chenye manufaa. Mtoto atakazaliwa nikiwa nimeshafariki atajua kwamba huyu bwana Kigongo ni mtu ambaye alibezi katika masala ya kuelekeza watu katika kheri. Sasa ukinichukulia na njaa, ukinichukulia kwamba nimechanganyikiwa, ukinichukulia kwamba ni mwehu, ukinichukulia labda nafanya biashara, ukinichukulia labda nina njaa, ni wewe upande wako. Ila mimi najua haya maneno yanaishi, haya maneno yanadumu. Watakuja watu na watu na watakuta maneno haya. Nini nazungumzia? Nazungumzia tupendelee kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Ndio leo nakusudia hicho. Leo nakusudia tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Enyi watu mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu, tena mrejeo ambao ni wa kweli kweli, mrejeo kunasua katika yale mabaya unayoyaondoka nayo. Si unajitoa kwenye mabaya, basi ondoka katika muondoko ambao hautaweza kufanyaje kurejea huko kwenye machafu. Kwa hiyo hakuna hapa nahwu wala sarafu wala mantiki wala balagha wala ni aya yenyewe inajiweka sawa tu kwamba enyi mlioamini tubuni kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake ni kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Ni lugha ambayo inaeleweka tu. Tubu ila Allah, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake acheni makosa, yaani maana yake mjinasue na makosa, maana yake ombeni msamaha. Yote inaingia maana moja. Lakini uombaji sio kuomba na kurudia, ni uombaji wa kujinasua, kujitoa huko. Katika leo nikasema tuweze kufanya uradi wetu wa kutaka Mwenyezi Mungu msamaha, asubuhi mara 100, jioni mara 100, asubuhi mara 100, jioni mara 100. Mtume alikuwa akifanya hivyo. Hadithi ziko nyingi, ziko nyingi, haina haja ya kusoma hadithi yoyote. Mtume alikuwa akiomba msamaha na ilhali yeye hana makosa, amesamehewa. Nini maana yake? Sisi wakosefu tufanye kwamba Mwenyezi Mungu msamaha Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya kwamba msamaha, Mungu atatengeneza ya kwetu, kama alivyoambiwa Nabiillahi Nuhu na watu wake kwamba wakifanya istighfari basi Mwenyezi Mungu atashusha mvua zenye baraka na watoto watakuwa ni wengi. Mungu atajalia nguvu juu ya nguvu zao. Nini? Msamaha. Nikasema leo ni share na nyinyi kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha mahala popote tunapokuwa tupo. Hata Mtume kasema, Mtume anasema itaqillaha haithma kunta, mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwepo, iwe kwenye shughuli zako kama hivi, iwe kwenye daladala, iwe kwenye mgodi, iwe ofisini, yani kila mahala popote utakapokuwepo. Hata walioko chini ya ardhi wanafanya shughuli zao, wana haki ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaombaje msamaha? Ni kukiri makosa yako, utaweza kuyarejea. Unasemaje? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dum na uradi huo, dum na kauli hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atajalia mambo yako yatakwenda vizuri. Asubuhi 100, jioni 100, asubuhi 100, jioni 100, huku unajiepusha na yale ambayo ni machafu, unaswali, unaabudu Mwenyezi Mungu, unahamasisha watu kufanya mema, unahamasisha watu wasifanye vurugu, unahamasisha watu wasitengeneze fitna kwa wenyewe kwa wenyewe, unahamasisha watu wapendane, unatengeneza watu wawe kitu kimoja. Hizo ndio kheri. Lengo ni kheri. Namba ninukuliwe hivyo, lengo ni kheri. Lengo sio kupasua ukoo, kutenganisha wanandugu, kutenganisha jamii, kutenganisha mataifa. Unganisha watu wawe kitu kimoja. Katika bora ya afadhal ni kuunganisha watu waliokatika.
Katika miongoni mwa mambo ambayo mazuri Mwenyezi Mungu anayapenda ni kuunganisha watu walikuwa wazungumzi, mataifa ambayo yalikuwa hayapatani. Hiyo ndio kazi ambayo ni nzuri, ambayo unaweza kusimama ukaongea ukapata thawabu, sio kusimama na kuzungumzia vitu ambavyo vinapasua watu, vinagombanisha watu, huyu na huyu hawaongei, baba na mama waongei, mtoto na mama yake hawaongei, ndugu na ndugu hawaongei, hawa na hawa hawaongei, nchi kwa nchi hawaongei, mataifa kwa mataifa hawaongei. Hiyo sio nzuri, hiyo sio silka nzuri. Silka nzuri ni kuweka watu pamoja ili uonekane ni mtu mwema mbele ya Mungu, sio mbele za watu. Uonekane mbele ya Mungu. Lengo ni uonekane mzuri mbele ya Mungu, sio mbele za watu. Watu hao watazika makaburi yao, una kaburi lako na wenyewe makaburi yao. Kwa hiyo nikasema ni share na nyinyi ndugu zangu katika kufanya istighfari, kwamba Mwenyezi Mungu msamaha. Sisi tunapita njia katika hii ardhi ya Allah Azza wa Jalla. Nisema billahi tawfiki, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.